Sana Kasim Trend. I hope video iliyopita mmejifunza mengi. Kabla tujaendelea kuhusu video ya leo, naomba mlike na msubscribe channel yangu na mweke notification hapo juu ili kila video mpya inayokuja uweze kupata update kwa ajili yao. Awali nilishawahi kuwafundisha vitabu vitano muhimu vya kuwa navyo wafanya biashara. So video ya leo itaonyesha ni kwa namna gani hivyo vitabu vitano unaweza kuviweka kwenye simu au kwenye kompyuta yako na kuweza kufanya mahesabu kiurahisi na kujua mwenendo wako wa kibiashara ili kutambua vitu kadhaa vinne. Cha kwanza, kujua hali ya biashara kama inapanda inakuwa. Pili, kujua mzunguko wako wa fedha ambapo ni kitu muhimu sana kwenye biashara yako. Kwa Kiingereza wanaita cash flow. Tatu, kwa yule mfanyabiashara ambaye atahitaji kupata mkopo kwenye taasisi za kifedha, inakuwa rahisi kwa kutumia hiki kitabu, inaonyesha matumizi yake ya biashara yalivyokuwa. So inakuwa haileti ugumu kwa maafisa mkopo kuidhinisha, kwa sababu kitu muhimu cha maafisa mkopo wanaangalia ni vitabu vya hesabu vyako, wanaangalia mwenendo wa biashara yako kwenye vitabu. Wakishajiidhinisha kwamba vitabu viko sawa, wanahakiki, wanaenda kuhakiki kwenye simu yako ya biashara. So lazima uwe na vitabu ndio uende kwenye the other process. Nne, kama unavyojua, kama mwananchi wa kawaida una wajibu wa kulipa kodi, na siku zote kodi ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. So kama mfanya biashara, hivi vitabu vinaweza kukupa mwanga wa kiasi gani cha kodi utatakiwa kulipa. Je, kama wewe ni kampuni au kama wewe ni mtu binafsi unafanya biashara au kama mko kama partner mnafanya biashara. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani mtaweza kulipa kodi zenu kwa kuchanganua matumizi yenu, manunuzi na kiasi ambacho kinatarajiwa kukatwa kodi. So hii tutakuwa tunatumia program ambayo inaitwa Excel ambayo inajulikana sana. Excel ni program ambayo unaweza kuweka data za kimahesabu na zikaweza kufanyia mahesabu, kuanalyze data na vitu kama hivyo. So hii faili niliyoitengeneza mimi ina urahisi wake. La kwanza, nimeweza kulinki peji zote kwa urahisi kwamba haina haja kusumbuka kwenda sijui huku na huku. Unachofanya kwa mfano, nikitaka kwenda kwenye mauzo nabonyeza tu hapa na open link inakubali. Nikitaka kurudi tena, kuna kitufe hapa juu, kwa sababu simu ni ndogo, unabonyeza hapa tena, una open link, unarudi. The same thing kwenye manunuzi, same thing kwenye matumizi, same thing kwenye trading account. So tuje yaliyomo. Hii faili lina vitu vinne. Ya kwanza ni mauzo. Haya ni mauzo yote ambayo biashara aliyefanya kwa mwaka, na nimeweza kutengeneza hii simplicity kwamba yamegawanyika kwa kila mwezi, kwamba mwezi January kama unavyoona, January, February, March, April mpaka December. Na pia nimeweka kwa date, siku tarehe 1 mpaka tarehe 31. Kwa mfano, ikiwa January siku ya kwanza au tarehe 1, unaandika hapa tarehe yako, unaandika data zako. Ikiwa siku ya pili unaandika hivi, ikiwa siku ya tatu unaenda hivi, ikiwa siku ya nne, au sio? Na unaenda kwa kila siku wa mwezi, kuna data zake, kuna gharama yake. Hii ina rekodi mauzo yoyote uliofanya kwa mwaka. Imeanza kwa siku ikagawanywa kwa mwezi. Na uzuri wa hii program, kwa mfano nikiweka ina chini yake hapo kama unaona ina jumla kuu kila jumla kila mwezi. Kama hapo chini unaona mwezi Januari mauzo yalikuwa milioni 2, Februari milioni 8, Machi milioni 17, 22, April milioni 22. Kwa hapa hata kwa mtu wa kawaida anajua kwamba kila mwezi mauzo yanapanda vizuri. Na mwisho kuna jumla kuu. Ambapo jumla kuu Ni jumla ya miezi yote 12 ambayo ni milioni 400,760. So uzuri wa hii file nilichokifanya kwamba nikitaka kuedit data, kwa mfano hapa na edit, naweka labda 50,000, nimeongeza laki, au sio? Nikiongeza laki hapa chini amount imebadilika. Mara kwanza leo milioni 2 na sasa hivi ni milioni 2,600,000. Na huku hapo panabadilika ni milioni 487,660 imebadilika tena. Au tuweke tena tuongeze hapo kwa urahisi ili muweze kuona ni jinsi gani ninavyoongea na maanisha. Tuweke milioni 5. Milioni 5. Unaona? Nimeweka milioni 5, nimeongeza milioni 5. Umeona? Imeongezeka hapa, imekuwa milioni 77,500 na mia tano, na huku imeongezeka imekuwa milioni 492. Kwa hiyo kila data unaiweka huku juu, huku inajigeuza, inajibadilisha, inajibadilisha. Kama uli edit mwezi wa nane, kama mwezi wa nane naandika laki ngapi? Niki laki saba kwa mfano. Huku chini Julai, huku chini hapo itabadilika. Ikibadilika na huku jumla kuu itabadilika pia, au sio? Kwa hiyo inakupa urahisi wa mfanyabiashara kuelewa ni wapi gharama zipo, na pia the same kwenye manunuzi. Haya ni manunuzi yote ya kibiashara uliyofanya. Umenunua mzigo, umenunua nini ambayo yanahusiana na biashara, umenunua gari, umenunua nini kwa kila siku na kwa kila mwezi. Okay, na sio lazima uandike kila siku. Kama hujanunua kitu chochote kila siku unaweka tu dash. The same hapo kwamba kwa mfano tunakuja hapa chini tena ili iwe rahisi kuelewa ninachoongea. Na edit hapa, au sio? Naandika milioni ngapi? Milioni 300,000. Au sio? Imebadilika hapa, au sio? Naongezea tena laki 4 ili muone kiurahisi. 400,000. Au sio? Naona imebadilika huko. Imebadilika hapa mwezi Disemba chini na pia imebadilika kwenye jumla kuu. Umeona? Au sio? Na umeona watu wanaweza kujiuliza kwa nini kuna gap, kuna gap, kuna gap hizi. Yana maana yake. Kwa sababu gani? Nimeweka hivyo kwa sababu kila mwezi ina siku zake. Januari ina siku 31. Februari mwaka huu ilikuwa na siku 28. Machi siku 31. Aprili siku 30. Kwa hiyo nimeweka kimpangilio mzuri ili kuwe na sequence, au sio? Tunaenda nyingine, matumizi. Haya ndio unaweka matumizi yako jumla ya siku. Umelipa mfanyabiashara, umemlipa mfanyakazi, umelipa bili ya maji, umeme, ada ya mafuta, yote unaandika hapa matumizi yako kwa siku, au sio? Umeona? The same inafanya kazi hivyo. Nikiedit hapa juu, nabonyeza hapa juu kwa 12,000 hapo kama mnavyoona, na edit. Niweke, nitafute hii niweke 18,000, au sio? Nikiweka 18,000 huku chini hapa itabadilika, na hapa 18,000 tote inabadilika. Au niweke kwa huku chini iwe rahisi muone kwa urahisi. Hapo ilikuwa milioni 7, hapo nitaweka milioni 8. Naweka milioni 8 ili muone inavyobadilika. Milioni 8. Au sio? Unaona imebadilika. Imeongezeka, imekuwa milioni 7,700,798,915. Nikiamua kuandika zero hivi inarudi. Nikifuta yote kwa mfano nikaandika zero afu nirudi tena inapungua tena. Umeona? Nikirudisha tena milioni 8 ina, umeona kama nilivyowaambia Inarudi tena, au sio? Kwa hiyo inabadilika. Sasa kila mwezi ukiandika hivyo hivyo inabadilika chini. Kwa hiyo haina haja wewe uandike mpaka miezi 31 uanze kuchukua calculator ujumlishe. Hii yote imekufanyia kazi kwa urahisi. Tunakuja ya mwisho. Trading account ni lugha ya Kiingereza, lakini maana yake hii inaonyesha ufanisi, performance ya biashara yako. Na ufanisi wa biashara yako tunaangalia kwamba umefanya mauzo kiasi gani. Mauzo yalikuja hapa, mauzo ya mwaka nini yalikuwa haya hapa, milioni 493 na hii hapa, au sio? Umefanya manunuzi kiasi gani, ilikuwa hiyo, sawa? Ambapo mauzo uliofanya mwaka mzima, ukitoa manunuzi uliofanya mwaka mzima unapata faida, gross profit. Hiyo faida kabla hujakata matumizi, au sio? Mmeelewa? Nadhani imeeleweka. Na ukiipata hiyo gross profit unatoa matumizi. Matumizi ya biashara hii ilikuwa milioni 700. Ukitoa hapo unapata faida kabla ya kodi. Kwa maana yake hapo kwamba ukikuta hakuna hivi kwa hali ya kawaida hapo, kama mmeona hapa, faida ni ndogo kuliko matumizi. Hii biashara ufanisi wake hauko vizuri, ina matumizi makubwa kuliko faida, kwa hiyo imepata hasara. Ndio maana unakuta zile brackets hizo, maana yake ni hiyo, ni kwamba ni hasara, au sio? Mwaka huo biashara imefanya hasara. Na ingekuwa labda ya faida, kwa mfano ingekuwa ya faida labda tungesema twende kwenye matumizi, tupunguze matumizi labda. Tupunguze matumizi. Tuseme labda Disemba yote kulikuwa hamna matumizi. Tuseme kwa mfano Disemba yote ilikuwa 0, au sio? Afu tuweke tukopi yote, copy, afu naweka tena 0 tena 0 0 0 0 0 0, weka zote tu tuzipunguze tu mpaka mwisho. Tuzipunguze zote, nadhani itapungua kidogo, tupunguze. Sababu hii simu inapunguza. Tuone imefika ngapi? Bado ni kubwa hizi. Au kwenye manunuzi, kwenye mauzo, tufanye mauzo. Mauzo, tuje kwenye mauzo, tutachukua muda mrefu, tuende kwa mauzo. Tuseme labda mauzo ya mwezi wa 12 tarehe 31 ilikuwa milioni 800. Hii itakuwa kubwa, itajibadilisha. Ya, itajibadilisha, au sio? Okay. Ukienda huku unaenda kwa trading. Haya. Huku sasa muona. Sasa uzuri ya hii nayo kama mmeona, huku sina haja kuweka chochote. Nitachoandika huku inajibadilisha yenyewe. Kule nimeandika bilioni 1 imekuja yenyewe hapa jumla kuu. Kwa hii pia inakusaidia, hauna haja kuchukua calculator, inajihesabu yenyewe, inajikalculate yenyewe. Kwa mfano, mauzo yalikuwa bilioni 1, matumizi ni milioni 44. Hebu tuweke ambayo kidogo yanaendana, Iwe na ofa tuweke milioni 100, tuweke milioni 100 au tuweke ya milioni 100 nadhani natosha, milioni 100 ya milioni 100, au sio? Tunakuja hapo kwenye trading account, matumizi yalikuwa milioni 144, au sio? Haya, faida kabla ya matumizi ilikuwa bilioni 1,149. Matumizi yalikuwa milioni 760, au sio? Profit kabla ya kodi hiyo 300, hiyo ni faida yako kabla ya kodi. So hiyo milioni 388 ni faida kabla ya kodi, ambapo ukiweka kodi asilimia 30 itakuwa milioni 116 na ushei pamoja na net profit, hiyo ni hela mfukoni, unaweka zako kibindoni hapo ni milioni 272 na ushei. Watu wanaweza kuuliza kwa nini nimetumia asilimia 30? Hizo nimetumia kwa kulingana na kampuni, kwa sababu hiyo ni kampuni. Lakini kwenye biashara za kawaida mara nyingi wanatumia EFD machine na au makadirio ya kodi ambayo unaenda. So kwa kumalizia, hizi template, hizi file nimeandaa kwa njia template ambazo wewe tu kazi yako utakuwa unajaza huku, kila kitu kinakiwa kina calculate chenyewe, na ziko mbili. Ya kwanza inaonyesha ufanisi ambayo ndio hiyo trading account. Ya pili inaonyesha hali ya biashara ambapo kwa kimombo unaweza kusema balance sheet, position yake ikoje. Hizi template nimetengeneza za aina mbili. Ya kwanza nimetengeneza inahusiana na ufanisi ambayo ndio hii hapa trading account performance, jinsi gani biashara yako ime ufanisi wake ndani ya mwaka huo. Ya pili ni hali ya biashara, position yake ilipo, balance sheet kwa kimombo. Na hizo zote nitatoa kwa tahitaji kwa shilingi 30,000, ambaye anajua Excel kwa 30,000. Yule ambaye anajua hajui Excel itatozwa kwa shilingi 50,000 za Kitanzania, na yule ambaye Excel iko vizuri ni shilingi 30,000 za Kitanzania. Na namba yangu ni ile ile, ni +25572855067. Narudia tena +255752855 067. Unaweza kunicheki kwenye message kwenye WhatsApp ukasema hello, habari, nahitaji kozi yako, nahitaji template yako, nitakuelekeza jinsi ya kuifanyia kazi. Na pia Instagram yetu ni Hakal Trading Company. Sisi ni kampuni tunajishughulisha na mambo mbalimbali kama vile marketing, elimu ya kibiashara pamoja na finance na mengineyo. Kwa kutuhitaji usisite kutucheki, ofisi yetu iko Mnazi Mmoja. Na mwisho, email yangu ukitaka kunitafuta personally ni kasimtrends@gmail.com. Ukitaka kuitafuta kampuni ni hakaltradingcompany@gmail.com. Asanteni kwa kuwa na mimi mpaka mwisho. I hope mmejifunza, mmeelewa mengi. Stay tuned to other video na endeleeni ku like and subscribe my page. I can't wait for another video. Thank you and have a nice day. Ciao.